Ni kutoka Mwanza, mahali ambako Fiesta inafanyika siku ya Jumamosi hii hapa, na leo ninavyozungumza naye kuna mashindano yameendelea hapa ya kumtafuta Super Nyota Divas wa kutokea hapa Mwanza. Chief Jaji ni producer Majani, P Funk Majani. Niko naye muda huu tusikie mawili matatu kutoka kwake kuhusiana na mashindano pamoja na mambo mengine ya mtandaoni. Kaka, hongereni kwa kazi nzuri.
Asante, tunashukuru.
Changamoto kubwa mmekutana nayo katika mkoa wa Mwanza kwenye vipaji hasa kwa watoto wa kike ni ipi?
Kwa ufupi, wengi waliojitokeza vipaji vyao bado kiwango fulani ambacho wanahitaji bado mazoezi, na wengine walikuwa hawatakiwi waje kabisa. Wamejituma ndio, lakini unajua kipaji ukiwa nacho utakisikia, utakiona. So tulikuwa na wenye vipaji tuseme watu kama sita saba hivi, wengine wote kama walikuja tukujazia nafasi. So mimi na uhakika Mwanza kina, mji mkoa huu una vipaji lakini watu hawajajitokeza wa kutosha.
Mshindi unamuona wapi? Unamuona kwenye nafasi gani ya muziki kwa hii game ya sasa hivi?
Kwenye Injili unajua mshindi wetu ni mwimbaji wa gospel eh? So na gospel unajua wako vizuri, so anayo changamoto kwa sababu safari ni ndefu, ushindani mwingi, lakini ni mwanzo mzuri. Aendelee kusukuma kipaji chake, aendelee kujifua hivyo hivyo, anaweza kafika sehemu baada ya miaka 5 au 3 tukasema hey, yule super nyota wetu yule kafika level hii, umenielewa eh? Kwa sababu wale walikuwa kwenye injili sio siku zote wale top watabaki kwa top, chipukizi watakuja watapanda, wanaweza kaziba nafasi hizo.
Kwa uwezo wake pia ana uwezo wa kufanya Bongo Flava kama ni mapenzi yake, yani ana uwezo wa
Unajua ukiwa mwimbaji ni mwimbaji tu, utaweza kufanya mziki aina wote. So vocals anazo, sauti anayo, ni kwamba amepata ile training ya gospel. Unajua gospel mazoezi yale tizi ndio imemsaidia, na ndio wengi wengine waliofika wamekosa kupewa brush ile.
Safi. Uwepo wa wasanii wa kike wachache ama vipaji vichache vya wasanii wa kike kwenye game ndio kumechangia kuwepo kwa mashindano kama hili kwa ajili ya kwa boost. Mwitikio kwa wewe unavyoona ni uko sawa ama bado wanahitaji kuendelea kujitokeza kwa ajili ya kusaidia?
Well, sasa sijui ni utamaduni bado. Unajua sehemu zingine bado labda wazazi hawataki mtoto wa kike aji commit kwenye vitu kama hivi. Soko letu kwanza, ngoja nipongeze Clouds, kitu alichokifanya ni kizuri, kwa sababu tungekuwa na ile general super nyota ya wasanii wa kiume wa kike. Industry yetu ina wasanii wengi wa kutosha wa kiume, wachache sana wa kike. Gospel inatawaliwa na wasanii wa kike, uongo kweli? So ni kitu vyema kilichofanyika, na ningependa kuendelea kuona vitu kama hivi vitokeze ili tuinue vipaji vya kike zaidi na zaidi, kwa sababu sasa hivi nikikwambia taja wasanii wa kike wakubwa au unawafahamu 10, unaweza ukaniambia faster faster wanafika 10 ha?
Okay, sa Majani.
Au ndio wanafika afu ndio basi tena.
Okay, Majani, by the way tunafahamu wewe ni mmoja kati ya producer ambaye pia mara nyingi uliwahi kuwa ni producer wa Bongo Flava.
Ndio,
Esther ni msanii ambaye pia alikuwa anaimba mziki wa gospel.
ndio.
Share na sisi experience, changamoto ambayo ulikutana nayo, kwa sababu mara nyingi Majani hatukuwahi kumsikia hata siku moja ameproduce labda gospel song na vitu kama hivyo.
Kitu unajua mziki ni mziki. So kuna swala la kuimba, it doesn't matter unaimba reggae, gospel, unaimba Kichina, ukisikia tu unajua huyu ni mwimbaji, huyu sio. Hauhitaji kusikiza maneno, hauhitaji kusikiza namna anavyodondoka, sauti tu ile, sauti anayoitoa yeye mwenyewe na namna anavyoimba. Hicho tu ndio kinatosha kujua huyu ana kipaji, huyu hana.
Okay.
Ndio.
Sawa. Majani.
So iwe mtu wa Lingala utajua huyu mwimbaji, huyu amekuja kutudanganya hapa.
Okay, kwenye upande wa wachanaji watoto wa kike pale, na imani pia umeona kuna wasanii wengine wa kike walikuwa wanajaribu kuchana, labda so far comment yako ikoje kuhusiana na wasanii wa kike kwenye upande wa uchanaji?
Au uongo? Hey. Kama Nelly, mimi nimependa sana sauti yake kwa mwili wake, lakini ana sauti nzito, ana projection nzuri. Studio yule akikaa na watu ana katimu hivi, anaweza akatoa ngoma mwenyewe ukashtuka. Watu wanamwandikia, watu wanamwelekeza chana hivi, dondoka hivi, ngoma likitoka unakimbia baba.
Sawa, Majani, kutokuwepo kwa matamasha kama ya by the way, Fiesta ni muda mrefu kidogo hatujapata wasanii ambao pia ni wapya.
Ndio.
Pengine hii ndio ni sababu kubwa kabisa ya kutokupata wasanii wengine wapya.
Rudia tena hapo.
Yaani wasanii, I mean, matamasha kama Fiesta ni muda mrefu alikuwepo, limerudi mwaka huu, na Super Nyota kama hivi ilikuwa haifanyiki mara kwa mara.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Kutokufanyika mara kwa mara kwa mashindano kama haya ndo ina maana kwamba tupate wasanii wapya, wasanii wa kike kama hawa.
Inachangia, lakini pia nataka jamii ijue kwamba siku hizi pia unaweza kutumia kinamna cha mtandao. So unaweza ukajitoa kwenye jamii, watu kama media za Clouds za kina Millard Ayo wanaweza kukupokea mapema wakaanza kukuboost, wanakupromote pia ili kukupandisha pia. So kitu kama hiki kinakupa heshima zaidi, lakini watumie pia na mtandao, tunaenda mbali. So ningependa kwanza kupongeza team nzima ya Clouds FM kwa kuweza kuwezesha Super Nyota. Zawadi yenyewe umeona mzigo mzito ule.
Mzigo noma.
Tungeupata sasa hivi hata wewe mwenyewe ungefurahi hapa.
Sasa sawa, nimesikia ukimwahidi binti mmoja hapo pale kumwambia achukue namba yako na utamsaidia.
Neili kitu kama hicho.
Tumuone anaenda kuwa Rapcha wa kike fulani kwenye ulevo hizo ama.
Tunaanza sehemu. Unajua ni ngumu sana kusaidia kila mtu moja kwa moja, lakini mawasiliano yameanza, tumebadilishana namba za simu. Nimemwomba kesho afike hotelini, nitampa visomo kidogo afu atumie kwanza fursa hiyo niliyompa, then atakuwa ananitumia ngoma, tunarudi hivyo hivyo.
Okay.
Lakini sio kwamba nasema namsign moja kwa moja, no. Nataka kumshika mkono kidogo.
Safi. Hivi bado unafanya kazi na Yogo eh?
Yogo ndio.
Yuko pale studio kwako.
Yes, yupo pale.
Na wengine labda itawachanganya Majani afanye tena production kwa ndo maana kamwachia Yogo ama imekaaje?
Hapana, mimi nilibadilisha makazi, niko Arusha, so mimi na studio yangu Arusha, lakini siku nyingi sana nimeacha sana kuproduce mara moja moja ngoma za Rapcha. Nimekaa sana kuna upande wa biashara wa mziki sasa hivi. So unajua huwezi kujigawa huku na huku. Lazima uwekeze nguvu upande mmoja, unawapa vijana fursa na wapate nafasi pia kuwa maproducer wakubwa. Ndio hicho baba.
Majani,
Kwa hiyo Yogo pale anatambulika kama yuko chini yako anafanya kazi ya Bongo.
Yogo ana entity yake, yeah, lakini yuko na Bongo pale. Tunamshika mkono, tunamsaidia, tunamsupport, na hicho ndio ninachotaka, sio kukaa chini ya mwamvuli wa awe na entity yake kama mimi nilivyoijenga pia.
Nice. Wengi wanaamini kwa yanayoendelea mtandaoni labda hayuko sawa. Wewe una comment yoyote kwenye kile?
No, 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 no. Yogo, unajua watu wenye wanaofanya sanaa huwa wanakuwaga na times ambao wanajichimbia tu, wanapiga kazi zao kimya, mishe mishe. Yogo akianza kufungua mlango ule afu anaachia mangoma, mtakimbia hapa. Kuna mawe ya ajabu. Moja yenyewe ngoma fulani la FA na Damian Soul, balaa. Balaa.
Sasa hiyo umetupenyezea, inatarajia kutoka hivi karibuni na iko chini ya Bongo.
Majani, kwa nini?
Sasa siwezi kuongea kwa nafasi ya FA, lakini kuna ngoma nyingine pia ya FA kali ambayo nilidokeza kidogo kwenye mtandao, labda ulisikia.
Yeah.
So zinapishana, tujui ipi inaanza.
Sawa, tunamaliza. Hongera pia kwa picha ambayo ulionekana na mtoto wako, ilipendeza, wengi waliipenda sana.
Picha ipi tena?
Ukiwa na Paula.
Yeah, tulienda kumtembelea bibi yake kidogo.
Okay, kwa sababu hapo nyuma ilionekanika kama kutokuwa sawa, lakini baada ya kuonekanika mko pamoja ikaaminika kwamba tayari mambo yako sawa kabisa.
Hapana, siku nyingi tuko sawa, ila mimi niko Arusha, yeye yuko Dar, so inakuwaga ngumu. Alafu huwa vitu vya familia hatupendagi sana kuviweka mtandaoni mara kwa mara, unajua. Si unajua mimi nilivyo, hata familia yangu haionagi sana. Ndio.
Hongera pia la pia tumeona shemeji yetu ulimposti juzi kati kwenye Instagram, ni mara chache sana Majani kuposti shemeji yetu.
Ndio.
Okay.
Na yupo hapa sasa hivi.
Ah, amekuja naye.
Yupo, amecheka sana, ameburudika leo, kaenjoy.
Alafu Harmonize pia ana collab na Mwana FA. Tuliona umeposti kitu cha namna hiyo.
Si ndio nichukua naongelea hapa kwamba katika hizo ngoma mbili tutajua ipi inatangulia kwanza.
Okay, na Damian Soul.
Okay, sawa. La mwisho labda neno moja kwa Baba Levo.
Baba Levo?
Yes.
Sina cha kumwambia bwana.